Naomba pia nitumie fursa hii, Mheshimiwa Rais, kuwakumbusha wageni wetu wote kwamba mbali na kuwa wamekuja kwa ajili ya mkutano wa wanawake mahali tulipo, lakini wajue pia katika mkoa wa Kusini Unguja kuna fursa mbalimbali za kiuchumi na kiutalii katika mkoa huu. Na nimesema hili makusudi kwa sababu nahisi nipo kwenye forum sahihi kulisema, kwa sababu ni wanawake ma CEOs wenye nafasi kubwa kwenye sekta ya fedha, na sekta ya fedha ndiyo chachu ya kuendesha uchumi wa taifa lolote lile. Mheshimiwa Rais, wanakusini Unguja kwa kweli tumefarajika sana, na moja ya faraja yetu ni kwamba tunajivunia sana kwako kuwa ni mmoja kati ya wanawake wa mfano katika taifa hili na dunia kwa ujumla. Tunakushukuru sana. Na hatufarajiki tu kwa sababu Mheshimiwa Rais umekuwa rais, hapana. Ni kwa sababu ulifanya mambo makubwa na katika hatua na ngazi mbalimbali hadi kufikia nafasi ya urais. Na hili linathibitishwa na sisi, ndio maana tunasema katika hii awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, si tu kuwa umekuja kuongoza nchi vizuri, lakini umewabrand wanawake vizuri sana. Na leo hii tunajionea mfano ulioko mbele yetu ni kigezo tosha na ni kielelezo tosha kwamba wewe kweli umeibua wanawake wengi ndani ya taifa hili katika nyanja na nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo wanakusini tunasema kwamba kwanza umefanya kazi ya kuwaunganisha wanawake nchini, na ndio maana leo hii kwa sekta ya fedha tumeona wanawake wengi wa sekta mbalimbali za fedha katika nchi yetu mbele yako. Lakini pili, haya yalitokea kwa sababu gani? Haya yalitokea kwa sababu ya ujasiri wako. Wewe ni mmoja kati ya viongozi wanawake jasiri. Na ninasema hilo kwa sababu katika mkoa wa Kusini Unguja wewe ndiyo mbunge wa kwanza mwanamke uliogombea jimbo na kushinda. Bila ya ujasiri, bila ya uthubutu, hayo yasingewezekana. Lakini ulikuwa jasiri na ukathubutu kusema na kwenda kupambana na wanaume na kwenda kupambana kuhakikisha kwamba na sisi wanawake tunashika nafasi hizo. Mama Samia hoye! Kusini hoye! Kupitia hayo, kwa maana ya ujasiri na uthubutu wako, leo hii Mheshimiwa Rais, wewe sasa umekuwa ni mwanamke ambaye una inspire wanawake wengine wote. Leo kila mwanamke kwa nyadhifa na nafasi aliyo na fani anayoifanyia kazi, jambo la kwanza anasema natamani niwe kama Mama Samia. Sasa hiki nini maana yake? Maana yake ni kwamba wanakuhusudu, wanahusudu namna unavyoweza kufanya kazi na wanahusudu namna ambavyo unaongoza taifa letu. Mheshimiwa Rais, leo mimi nimetakiwa nitoe salamu za mkoa wa Kusini Unguja, na nimeona kwa muktadha wa shughuli yetu ya leo na kwa muda niliopewa, salamu zangu zilenge tu kugusa maeneo hayo. Lakini vile vile tukumbuke kwamba kwa upande wetu wa Kusini Unguja, kwa kweli tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo wewe binafsi kwa kushirikiana na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi mumefanya kazi kubwa ya kutuletea maendeleo kwenye mkoa wetu wa Kusini Unguja. Mkoa wa Kusini Unguja kwa sasa umepiga hatua kubwa kwenye sekta zote ikiwemo sekta ya afya. Tayari tuna hospitali mbili za wilaya ndani ya muda wenu. Sekta ya maji imeimarishwa, kuna ujenzi wa zaidi ya matangi matatu, na vile vile niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais, ule mgao wa fedha wa COVID sisi wanakusini umetunufaisha sana.
Umetunufaisha kwenye sekta ya afya kama nilivyosema, hizo hospitali mbili za wilaya. Sekta ya elimu tuna madarasa mapya 84 tumejenga. Sekta ya maji safi na salama tuna matangi matatu ya maji safi na salama na visima 16 pamoja na mabomba yenye urefu wa zaidi ya kilomita 58. Kwa hiyo hayo yote yalitokana na uongozi wako bora. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima nishukuru sana sana kwa mara nyingine, nikushukuru wewe kwa kuja na niwashukuru sana waandaaji kwa mkutano mzuri, na ninaamini sasa wanawake wa mkoa wa Kusini na wanawake wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla watachukua kigezo chako kuleta mageuzi na mapinduzi ya wanawake katika mwendelezo wa uchumi na maendeleo ya taifa letu.